Ni watu wazuri, niachieni. Wale niachieni, nitakuwa na kikao nao rasmi. Wako wazuri kabisa, wako na ukiwaona na viatu vyao na wanaweka hamasa, wanachangamsha mji. Na wengine walimchangia mpaka Daktari Samia nilipokuja kwenye ziara. Kwa hiyo wako wazuri, wale wengine tutakaa nao na tutakubaliana aina ya maisha wanaotaka kuishi, sababu kila maisha yana upande. Ukiwa upande mzuri maanake amani inatawala, pendo na kuwepo. Ukiwa upande mbaya maanake sheria inasimama upande wake. Kwa tutakaa nao, lakini mimi binafsi wadudu ni watu wazuri. Namna gani unawatumia ni namna ambazo tutakavyoweza kusimama katika uongozi huu. Ukikaa nao vizuri na imani, amani itafanya nini? Yako mambo ya stendi, yako mambo ya soko, yako mambo ya Tatumzuka, yako mambo ya bajaji na madereva wa daladala, yako mambo ya bodaboda. Nipeni muda niingie ndani ofisini. Huyu ndio mashine yangu, atanielekeza, atanifundisha, atanionyesha. Nikichanganya na zangu najua wapi pa kutokea, si ndio? Ndugu zanguni, sio hekima siku ya kwanza hata hujamsikiliza mtu unatoa. Ile mikutano ilikuwa ni rahisi kwa sababu mtu anasema na huyu anajibu, alafu ukweli unaopata. Lakini hapa huwezi kutoa kauli kabla hujasikiliza watu wa sokoni, hujasikiliza watu wa daladala, hujasikiliza watu wa bajaji, hujasikiliza watu wa bodaboda, hata hao wadudu wenyewe hujaonana nao. Kwa hiyo naomba mnipe muda kwenye miripoti, na Mungu akipenda, tarehe 12 tutampitia rais wetu mpendwa Daktari Samia, anakuja kwenye mkoa huu kuja kuona mwanaye amefika hajafika. Lakini katika tukio kubwa la kumwenzi kiongozi wetu na mzee wetu hayati Sokoine, watu waliofanya kazi ya heshima katika taifa hili. Na mama mimi ukiniangalia huwezi kuelewa ni mtoto wa jeshi, ni mtoto wa Masai, ni mtoto wa Wasukuma. Hapo hata sieleweki kwa sababu moja tu. Roho wa Mungu amejaa ndani yangu. Mungu akiwepo ndani yako unachukua combination zote nzuri. Ndio maana pa kunyooka tunanyooka kweli kweli. Nanyi wananchi, fanyeni kazi kwa amani na uhuru, na tumekubaliana na RPC tutaongeza nguvu ya ulinzi kuhakikisha kwamba Arusha sio mji wa kulala, ni mji wa biashara. Mambo ya saa 11 watu wanafunga maduka saa 12. Tutajipanga kuhakikisha tunafunga kamera kwenye mji huu, tunaweka taa za kutosha na patrol tutaweka mpaka patrol za baskeli. Mtaona polisi wanapita na uniform zao safi na baskeli zao. Tutaweka patrol za pikipiki, tutaweka patrol za magari na tutakuwa tuna rescue team iliyokaa vizuri. Mungu akitujalia, chini ya Daktari Samia tutakuwa mpaka na helikopta tunafanya patrol kuhakikisha kwamba utalii na wananchi wa Arusha wanalindwa barabara. Mungu wangu nawabariki sana.